Karibu sana mama. Asante mwanangu, naona unapika pika hapo. Nimeona si mbaya, nimpikie mjukuu wako hapa, maana alikuwa analialia njaa. Sasa Maua yuko wapi hadi upike wewe baba? Mama, Maua ameniaga hapa, anakuja kwako kukusalimia. Na amesema kwamba atakaa huko siku 2 au 3, ndipo atarudi hapa. Hapana, Maua hajaja nyumbani kwangu. Halala, sasa huyu Maua atakuwa amekwenda wapi? Maana mimi ameniaga na kuja kwako. Hivi huyu mtoto jamani, mbona anakuwa na kichwa mtelezo hivi? Mimi kwangu hajafika, Maua kwangu hajafika. Nisiseme uongo, kuna sehemu nyingine atakuwa amekwenda huyu mtoto. Basi si mbaya mama, nahisi atakuwa amekwenda kwa mashoga zake. Karibu sana mama yangu. Sasa Maua kipenzi changu, mimi natoka naenda jobu, nitarudi baadaye. Jamani, sasa mbona nitakumisi sana mpenzi wangu? Sikai sana mama, nitajitahidi kuwahi kurudi kwa ajili yako. Sawa mpenzi wangu, ukirudi utakuta nimekupikia chakula kizuri kama ulivyo wewe mwenyewe. Sawa, na jinsi ulivyo mtamu, nahisi chakula chako pia kitakuwa kitamu kama wewe mwenyewe. Sasa mwanangu, acha mimi nirudi nyumbani. Maana mimi nilitaka kujua tu kwamba mnaishi wapi. Ili hali nimejua, basi nitakuwa nakuja kuwatembelea. Hapana mama, usiondoke. Nilikuwa naomba uendelee kukaa hapa hadi Maua atakaporudi nyumbani. He, sasa mimi nakaaje hapa wakati nina kwangu? Huyu Maua atarudi tu. Wewe umesema ameenda kwa mashoga zake huko mtaani. Mama, kiufupi mie sijui Maua alipokwenda. Na isitoshe aliniaga kwamba anakuja kwako. Kama kwako hakuja, atakuwa amekwenda wapi? Sasa mimi nilitaka ubaki hapa hadi Maua atakaporudi, ili tumuulize sote kwa pamoja kwamba alikwenda wapi badala ya kuja kwako, na kwa nini aniagemie kwamba anakuja kwako na hakuja. Sawa, mimi nitabaki hapa, lakini nitakaa siku 2 tu. Kama hatarudi, mimi nitaondoka zangu. Hii kampuni imeleta pesa kidogo sana mwaka huu, na sijui tatizo ni nini. Nahisi kuna wizi unaendelea kwenye hii kampuni. Haiwezekani tupate hasara kiasi hiki. Wewe kiongozi, naongea na wewe, kuna shida gani hapa? Mmeanza kuibia serikali eh? Hapana mkurugenzi, nahisi ni hesabu tu mwaka huu zitakuwa zimekwenda vibaya. Hakuna cha hesabu. Ingekuwa ni hesabu, ingepelea pesa kidogo tu. Pesa iliyopelea ni kubwa sana, haiwezekani. Kwanza yule kijana storekeeper yuko wapi? Nahisi yeye atakuwa anajua kinachoendelea. Kama hajui basi ni mzembe na lazima nimchukulie hatua za kisheria. Mkurugenzi, yule kijana storekeeper tulimhamisha, tulimpeleka Arusha, na hivi tulikuwa na mpango wa kumleta kijana mwingine. Pumbavu nyie, nani kawapa mamlaka ya kumhamisha mtumishi wa serikali? Kiongozi, wewe ndio ulifanya huu ujinga? Ndiyo mkurugenzi, mimi nilimhamisha kwa sababu utendaji wake wa kazi ulikuwa sio mzuri sana. Wewe kijana, nani kakupa mamlaka ya kumhamisha mfanyakazi? Mimi ndo mwenye mamlaka hayo, na nahisi mmemfukuza yule kijana ili mfanye wizi kwa amani. Sasa mimi nasemaje? Tutaendelea kufanya uchunguzi na naomba yule kijana arudishwe hapa mara moja. Frenki, hivi unajua zamu yako ya kutoa kafara imefika, na kama ilivyo kawaida, kafara linakuwa ni la mtu ambaye unampenda zaidi katika maisha yako. Mkuu, mimi nishatoa kafara watu zaidi ya mmoja. Baba, mama, mdogo wangu nimewapoteza. Kwani bado natakiwa kuendelea kutoa kafara tu? Frenki, kafara zetu huwa hazinaga kikomo. Hata kama uwe umewatoa kafara ndugu zako wote, bado tutahitaji utoe kafara zaidi. Kwani wewe ulikuwa hujui kwamba hizi pesa zina masharti magumu? Sasa mimi sina mtu ninayempenda kwa sasa zaidi ya ndugu zangu ambao wote tayari nishawatoa kafara. Mpenzi wako. Yaani kwa jinsi ninavyompenda huyu kaka, nipo tayari nivunje ndoa yangu. Kaka handsome boy, ana pesa, ana kila kitu ninachokitaka. Sasa kwa nini nimng'ang'anie Mpemba? Kabwela. Hana chochote cha kunipa yule mbwa mlinzi. Maua kipenzi changu, huyu mwanamke kaingiwa na jini gani? Au kuna mwanaume kamdanganya? Maana sio kawaida yake. Wacha nimsubiri, nitajua tu alikwenda wapi badala ya kwenda kwa mama yake Bi Saada. Mkuu, Mimi mpenzi wangu ni Maua, nampenda sana yule binti na tumeanzisha mahusiano jana tu. Sasa leo unaniambia nimtoe kafara? Hilo ndo kafara zuri, na hilo ndo litakuwa kafara lako la mwisho Frenki.